Ninawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mpenzi mtazamaji wa television ya Hope Channel Tanzania, ninakukaribisha katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia kwa watu wazima, tukijadili somo la pili linalosema maagano ya Mungu na sisi, lakini zaidi sana tukijadili siku ya Jumatano yenye kichwa cha habari kinachosema mkataba wa zaka. Mimi kama mwenyekiti kwa majina naitwa Haruni Emmanuel, lakini nimeambatana na wanadarasa. Mkono wangu wa kushoto dada Happy Sultani, lakini brother Michael John jirani yangu, na kulia kwangu ni mama Martha Kajura. Lakini kabla hatujaanza mjadala huu wa kujifunza somo hili zuri na la kuvutia, basi niwaalike wote tuweze kufumba macho tupate ombi.
Tuombe. Baba mwema, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, tunanyenyekea mbele zako si tulio wadhaifu na wanyonge tusiojiweza, tukiomba msamaha wa madhaifu yetu. Tunashukuru kwa uweza wako na ulinzi wako juu ya maisha yetu, hata kutuongoza tumefika leo siku hii ya pekee kabisa, na tunakualika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ambatana nasi tunapojifunza kwa pamoja juu ya habari ya zaka. Ndivyo tunavyoomba na kuamini kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Basi mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, naendelea kukukaribisha kujiunga nasi katika kipindi hiki, na leo tunajifunza somo linalosema mkataba wa zaka. Neno hili si geni sana kwa Wakristo walio wengi, maana wamekuwa wakijadili na kutekeleza vipengele mbalimbali ambavyo vinahusiana na neno hili. Lakini tumekwisha jadili juu ya neno mkataba. Ni makubaliano kati ya pande mbili ambazo zitahitaji kutekeleza jambo fulani muhimu kwa ajili ya manufaa ya hizo pande mbili. Na sasa tunapounganisha mkataba wa zaka, maana yake ni kwamba ni makubaliano juu ya zaka, makubaliano ya pande mbili juu ya zaka, ambaye ni Mungu, lakini upande wa pili ni upande wa mwanadamu. Naomba nimkaribishe mwanadarasa mwenzangu ndugu Michael John kwa ajili ya kutueleza hasa nini maana ya zaka. Tunaposema zaka, nini maana yake haswa?
Asante mwenyekiti. Na neno zaka kwanza, kwa mara ya kwanza katika Biblia linapatikana wakati Ibrahimu anakutana na Abimelech na anasema ngoja nisome kitabu cha Mwanzo 14 fungu la 20, nasema ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Neno zaka kwa Kiingereza linaitwa tithe, ambayo limetokana neno tenth, yani kitu cha 10 katika vitu. Kwa hiyo ni sehemu ya 10 ya mali yako, sehemu ya 10 ya mali yako. Kwa hiyo tunapoita neno zaka tunamaanisha huyu ameleta kitu ambacho ni sehemu ya 10 ya mali zake, na inaweza ikawa ni zaka ya mazao, yani umevuna katika hiyo sehemu ya 10 ya mavuno yako. Kwa mfano watu wa zamani wafugaji alikuwa anahesabu ng'ombe, hachagui, anahesabu, inapita anahesabu, itakayoangukia ya 10 anaita hiyo ni ya Bwana. Kwenye fedha una shilingi 1000 na maana unaleta shilingi 10, shilingi 100. Una shilingi 10,000 unaleta 1,000, yani sehemu ya 10 yake. Kwa lugha rahisi watu tunaita 10% ya kile ulicho nacho, ulichobarikiwa kuwa nacho. Kwa hiyo tunaita 10% kwa sababu ni sehemu ya 10 ya hivyo vitu. Kwa hiyo ukiwa navyo 30 ina maana utatoa vitatu, yani sehemu ya 10 ya hivyo ni vitatu. Kwa hiyo zaka ni sehemu ya 10 ya kitu unachomiliki, kama ni fedha au mazao au chochote kilichobarikiwa kwacho.
Naam, asante sana. Sasa baada ya maelezo hayo ya utangulizi ambayo ndiyo msingi wa somo la siku ya Jumatano, tunapokuja kuunganisha na Neno mkataba ni maagizo gani ambayo Mungu ameingia na wanadamu katika kipengele hiki cha zaka kwa wanadamu? Nani anaweza akatuelezea?
Mwandishi amejaribu kutuhusisha kwenye fungu la Malaki sura ya 3. Nitakuomba tu unisikilize. Malaki sura ya 3 fungu la 7 hadi la 11, ambalo linasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwamwambia, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, twakuibia kwa namna gani? Mmeiba zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa jinsi hiyo, kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Katika hili fungu kuna sehemu ya kwanza ambayo Mungu anasema tunamwibia, na anachomaanisha anasema usipoleta sehemu ya 10 ya mali yako umeiba. Na lakini anarudi aishi tu hapo. Anasema basi kwa sababu ya wizi huu ambao umetamaraki, basi tumepokea na laana zimekuwepo. Kwa hiyo kwa mafungu haya ambayo tutayaangalia mwenyekiti, yamekuwa yakisisitiza kwanza kumrudia Mungu, lakini kumwibia, na humo humo kuna laana, lakini pia kuna baraka. Mimi nikomea hapo kwa kuyasoma.
Asante. Naomba nimkaribishe mama yangu hapa kwa ajili ya nyongeza.
Asante sana mwenyekiti. Mtumishi wa Mungu mwanadarasa alipokuwa anasoma katika kitabu hiki cha Malaki 3 fungu la 7 hadi 11, nilipokuwa ninasikiliza kwa kweli nikagundua tabia ya Mungu, Mungu wetu mwenye upendo mwingi na rehema, kwamba wakati wana wa Israeli walipokuwa wamekengeuka, Mungu wetu mwenye upendo anaendelea kuwatafuta tena. Fungu linasema tokea siku za mababa zao waligeuka upande, lakini anasema kwamba wao anatakiwa wageuke, wamrudie Mungu. Wanapokuwa wamemrudia Mungu, yeye anasema atawasamehe. Tena binadamu ambao ni wenye dhambi wanazidi kuhojiana na Mungu, wanasema sisi tumekuibiaje? Tumekuibia nini? Mungu wetu mwenye upendo anazidi kusema kwamba mumeniibia zaka na dhabihu. Kwa hiyo anawaomba, anawasihi kwamba waweze kugeuka wamrudie Mungu. Na wanapokuwa wamemrudia Mungu, anasema kwamba yeye pia atawarudia. Ina maana kwamba atawasamehe yote ambayo wamekwisha kuyatenda yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu anafanya nini? Anasamehe wanapokubali kurekebisha njia zao. Hii pia inakuja kwetu. Wakati mwingine tunaweza kujisikia au kujikuta kwamba labda tumetenda dhambi nyingi, lakini Mungu wetu ambaye ni mwenye upendo na mvumilivu bado anatuita. Hii sio tu kwa wana wa Israeli waliopita. Ndio maana haya masomo tunayajifunza kusudi yaweze kutusaidia na sisi tusiweze kukata tamaa, kwamba hata kama umetanga mbali kiasi gani, sauti ya Mungu bado inaita, inasema geuka, nigeukie, nirudie, ukinirudia na mimi nitakurudia. Hata kipindi kile wakati Adamu na Hawa walipokosea, walipoenda kujificha, Mungu aliwatafuta. Mwanzo 3 fungu la 9 Mungu anasema kwamba Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Alikuwa anawatafuta watu wake ambao wanawapenda, lakini walikuwa wamemwacha na kugeuka upande, kugeukia upande wa pili. Kwa hiyo hata sisi tunapokuwa tumegeuka upande wa pili na kuacha maagano, Mungu bado anatuita na anataka tugeuke, tumrudie yeye, atatusamehe na kusahau yote ambayo tumeyatenda na kutufanya upya. Asante.
Asante sana ndugu mwanadarasa. Huyo ndiye Mungu mwenye pendo, Mungu anayewajali wanadamu na shauku yake ni kwamba wote waweze kuokolewa. Pengine nikaribishe swali kama lipo katika somo letu linalosema mkataba wa zaka.
Ikiwa kuna swali, karibuni.
Asante mwenyekiti. Mimi nina swali katika maelezo hayo aliyomaliza kueleza Mama Martha hapo. Lakini pia maelezo hayo tunayapata katika paragrafu ya pili katika sehemu ya Jumatano. Ninaweza nikanukuu maelezo kidogo mistari miwili hapo anaposema kwamba Mungu aliwaahidi watu wake kwamba kama wangemrudia yeye angewarudia wao. Walipouliza kile alichomaanisha kwa kumrudia, alisema waziwazi, acheni kuniibia zaka na dhabihu. Sasa swali langu mimi linakuja kwamba hapo tunaona Mungu anawaambia watu wamrudie kwa dhambi ya wizi. Maana anawaambia kabisa kwamba acheni kuniibia zaka na nini na dhabihu. Na wale watu walimuuliza Mungu na waliuliza kabisa kwamba Mungu alikuwa anamaanisha nini anapomwambia kwamba wamrudie kwa namna gani? Tunaona Mungu anawaambia kwamba wamrudie kwa kuacha wizi wa zaka na dhabihu. Sasa swali langu mimi linakuja kwamba ina maana dhambi ya wizi tu ndio inayoonekana na ina nguvu mpaka inasisitizwa kwamba tumrudie Mungu. Dhambi zingine zenyewe inakuwaje? Maana hapa walipoulizwa wakaambiwa tu kwamba waache wamrudie Mungu kwa kuacha kuiba zaka na dhabihu. Je, ambao ni wazinzi huko na dhambi zingine wenyewe inakuwaje? Swali langu liko hivyo mwenyekiti.
Asante sana ndugu mwanadarasa kwa swali zuri. Nani anaweza kuwa na majibu ya swali hilo? Je, Mungu huwaita tu watu wamrudie kwa kesi ya wizi wa zaka na dhabihu, ama siku zote amekuwa akiwaita watu wake wamrejelee yeye kwa dhambi iwayo yote?
Asante mwenyekiti, naweza nikajibu swali la mwanadarasa mwenzetu. Kuna nyakati Mungu anaita kulingana na kile ambacho umepungua. Alipomuita Adamu wakati ameasi, Adamu alikuwa ameasi kwa vyote, aliulizwa tu uko wapi? Lakini anapokuja kuita kwa walio kengeuka kwa habari ya ibada, Ufunuo ile sura ya 14 anasema mcheni Mungu yeye aliyeviumba, anaongelea ibada. Sasa anapokuja kwa Waisraeli waliokuwa wamekengeuka kwa habari ya zaka, anawaambia mnaniibia zaka. Na hili labda niongee sasa kuhusiana na swali kwamba kwani zaka tu ndio kumrudia Mungu? Kwa muktadha wa Israeli, kwanza zaka, unaporudisha zaka unasema ninatambua Mungu kama mmiliki. Tena sio tu Mungu kidogo, Yahwe mmiliki wa vyote, ananimiliki mimi na nilivyo navyo, ndio maana ya zaka. Kwa hiyo kama Israeli wamemrudia Mungu kwa habari ya ibada, lakini bado hawajatambua ule umiliki wao kwa Mungu. Yaani Mungu ni mmiliki wao kwa ujumla wao. Mungu anawaambia mumepungua kwa habari ya zaka, na ndio maana anawaita mnaiba sasa. Yaani mnaonyesha nyie ndio wamiliki wa kila kitu. Yaani tunaporuzukiwa afya na tusimtendee Mungu kwa afya tulionayo, tunamwibia. Tunaporuzukiwa mali tusimrudishie Mungu kwa mali tulionayo, tunamwibia. Na nilikuwa nasoma cha ajabu zaidi nilichokuwa nasoma kitabu cha Zaburi sura 50, Mungu anataja kwamba hivi vyote mnavyoviona ni vyangu. Ningekuwa nimepungukiwa ningekwambia. Unajua kuna watu wao wanawaza kurudisha zaka ni ili tumpe Mungu labda ajengewe majengo yani Mungu amepungukiwa. Mungu ndiye mmiliki wa vyote. Anasema fedha na dhahabu, Hagai 2:8, ni mali yangu. Zaburi 24 inasema dunia yote na vyote viijazavyo ni mali yangu. Kwa hiyo hapungukiwi kitu, ila anachotafuta ni sisi tuonyeshe tunatambua uweza wa Mungu na umiliki wake. Kwa hiyo anaposema tunamwibia, hana maana ya kwamba tu tumeenda kumpokonya. Tumeiba ile ownership, umiliki. Tunataka tuseme sisi ndio wamiliki wa vyote. Kwa hiyo anasema mumeniibia utambuzi wa umiliki. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha umiliki wao. Anawaita Israeli ambao wametengeneza ibada ila wamekosea kwenye hoja ya umiliki. Na hata sisi tunapokula zaka tunasema mimi ndiye ninayevimiliki, ndiye niliyeumba, ndiye mwenye hivi vyote. Kwa hiyo sina mwingine aliye juu yangu. Ndio maana unapotumia zaka usimrudishie Mungu. Asante mwenyekiti.
Asante sana ndugu mwanadarasa, utakuwa umepata majibu toshelevu kwa kile ambacho ulikuwa umeuliza. Sasa tunapoendelea na mjadala wetu, mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, somo tunalojadili ni somo la pili, Lakini leo ni siku ya Jumatano, tunajadili kichwa kinachosema mkataba wa zaka, kama ambavyo tumekwisha jaribu kujadili. Katika yale maelezo ya utangulizi juu ya neno mkataba, tumegundua ya kwamba Mungu anapofanya mkataba na watu wake, kuna mahali ambapo yeye anafanya na kuna mahali ambapo sisi pia tuna wajibu wa kufanya. Sasa Mungu anasema mtabarikiwa pale mtakapoisikia sauti yangu na pale mtakapokuwa waaminifu katika swala zima la matoleo. Nini maana ya baraka hizi ambazo Mungu ameahidi kuzitoa? Yumkini ninazungumza na mtazamaji anayenitazama ambaye amedumu kuwa mwaminifu kwa kipindi chote cha maisha yake, lakini hatuoni amejenga magorofa, hatuoni anamiliki vitu vinavyoonekana ya kwamba huyu ni mtu amebarikiwa. Je, Mungu anaposema nitakubariki unapoisikia sauti yangu na kuwa mwaminifu katika kurudisha zaka na dhabihu, nini hasa maana yake? Nini hasa maana yake? Naomba nimkaribishe dada yangu Happy aweze kutusaidia na kutoa mchango wake katika eneo hili.
Asante mwenyekiti. Maana ya baraka tunazoambiwa hapa, tunaona Mungu anatuahidi kabisa ya kwamba kama tutatii maagizo tuliyopewa tutabarikiwa, kama tulivyosoma katika fungu la kukalili katika sehemu ya Jumamosi mchana. Hapa ni kweli, kwa mtazamo wa kibinadamu tunaweza tukamwona mtu anatoa, kwa mtazamo wetu sisi na mawazo yetu tukaona kwamba hajabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu sisi mtazamo wetu tumelenga kwamba baraka za Bwana ni mali, baraka za Bwana ni majumba, baraka za Bwana ni vyeo vikubwa. Yaani tunaona baraka za Bwana tunataka tuzione kwa mambo makubwa makubwa, lakini kuna mambo makubwa ambayo hatujatuliza akili yetu kuyaangalia kuwa ni baraka.
Ndio.
Lakini baraka ya Mungu aliyoahidi ni kwa upana zaidi kuliko tunavyofikiria sisi kwa ufinyu wa akili zetu. Kwa sababu afya, unapokuwa na afya njema, hiyo ni baraka. Kwa sababu kuna mtu anaugua leo inamgharimu milioni 3 kutibiwa na zaidi. Lakini je, wewe ukiwa ni mzima, una afya njema, hizo gharama hauna. Hiyo ni nini? Hiyo ni baraka kwako. Lakini kuna baraka kwa watoto wako. Unakuwa na watoto ambao ni wacha Mungu, sio watoto ambao wamevuta bangi, sio watoto ambao ni majambazi wanasumbua majirani. Hiyo ni baraka. Tofauti na mtu ambaye ana pesa lakini watoto wake wamekengeuka, yani hata haoni baraka wa kuwa na wale watoto. Kwa hiyo baraka ya Mungu iko kwa namna nyingi kuliko tunavyofikiria sisi, lakini hata kumjua Yesu Kristo na kukaa ndani ya Yesu tukiwa na tumaini la wokovu, hii nayo pia ni nini? Ni baraka. Lakini pia tunaweza tukasema kwamba mtu anatoa sana zaka lakini bado anafiwa. Sawa, kutoa zaka kwa uaminifu sio kwamba tutakutana na changamoto za namna hiyo. Tutakutana nazo, lakini kuna ile tumaini la ufufuo. Wapendwa wetu wamelala, tuna tumaini la kuona tena mara ya pili Yesu atakaporudi. Hiyo ni baraka kubwa kwetu, maana tutaonana nao tena na tutaishi katika umilele. Kwa hiyo baraka ya Mungu ni nyingi. Hata hii hewa tunayovuta ni baraka za Mungu. Fikiria kama tungechajua gharama ya hii hewa tunayovuta asubuhi na jioni kila siku, tungeweza kulipa hiyo gharama? Tusingeweza. Kwa hiyo tumebarikiwa, tumepewa bure. Kwa hiyo baraka ya Mungu ni kubwa, hata kuwa na amani tu, kule kuwa na amani na watu. Kuna mtu anaweza akazaliwa mpaka akazeeka hajawahi kuingia gerezani, hajui mambo ya kesi na nini. Hiyo yote ni baraka ya kumjua Mungu. Hiyo baraka ya kumjua Mungu imemwepusha na hayo yote. Asante mwenyekiti, kwa kifupi ni
Asante sana. Kuna nyongeza pengine kwa Brother Michael
Asante.
kwa ufupi?
Kwa ufupi tu ni kwamba wakati fulani tunachanganya na ulimwengu. Kuna miito mingi mno inayotuita toa ubarikiwe upate gari, toa ubarikiwe upate nyumba, toa ubarikiwe upate fedha, upate kazi, upandishwe cheo. Hii miito ni kana kwamba inampangia Mungu kwamba ninaporudisha zaka, kama tulivyokwisha kusema, kutambua kwamba wewe ndio mmiliki, nataka nikuhonge unipe zaidi. Na asipopata zaidi anaona kama hajabarikiwa. Ndio maana inahafifisha dhana halisi ya Mungu anaposema nitawafungulia madirisha ya mbinguni mtapata baraka. Watu wanataka kupata baraka za kuona, maana wametangaziwa kuona. Toa mtu wako apone, asipopona kwa ni lazima Mungu aponye? Hapana. Wapenzi, tunapokuja kumrudishia Mungu kwa habari za kiroho ni kutambua umiliki wa Mungu kwako.
Kumwachia Mungu atende. Anaweza akaacha ukaishi kwenye yale maisha ya kuridhika na akakuachia hapo, maana tayari alikwisha kukupa uzima wa milele ambao ni baraka. Kwa hiyo tusimpangie Mungu cha kukubariki kwacho, ila shukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo baraka za Mungu ni nyingi mno, wala hazihesabiki kama Daepi alivyokuwa anadonoa moja moja, ni nyingi mno. Kwa hiyo sisi tusitafute baraka ya kutafuta. Akikubariki jenga gorofa ni yeye, akikubariki uwe na fedha nyingi ni yeye, akibariki afya njema ni yeye. Lakini kusudio letu anatuita kwa habari ya matengenezo ya kiroho, turudishe zaka, kutambua kwamba yeye ndiye muumbaji, mumiliki wa vitu vyote na ndiye mpaji wetu.
Naona mama anahitaji kuongezea.
Asante mwenyekiti. Mimi ninapenda tu kuongezea kidogo kwa wanadarasa wenzangu kwa kile ambacho wamekwisha kukijadili. Tunaona mibaraka ya Mungu ni mingi, lakini pamoja na kwamba tunapokuwa tumemtolea Mungu tunapata mibaraka hiyo, kuna mambo ya ziada pia ya kufanya pamoja na kutoa zaka na sadaka. Mambo ya ziada ya kufanya, tunaangalia kwamba tunaishi katikati ya jamii, jamii inayotuzunguka wakati mwingine wanakuwa na changamoto fulani. Anasema kwamba hata tukipata kile ambacho Mungu anatubariki, tusisite kuwasaidia wenzetu wanaotuzunguka wenye mahitaji. Kuna watu wanaotuzunguka walio na mahitaji mbalimbali. Mtumishi wa Mungu ametoa mfano wa mgonjwa kwamba ni mgonjwa anahitaji huduma, tuwe tayari kwa ajili ya kutoa. Na pia tunayo kazi ya kuweza kusaidia juu ya uendelezaji wa kazi ya Mungu, kwamba tusiseme kwamba mimi sasa kitu ambacho nimeambiwa kwamba nikitoa nitabarikiwa ni zaka na sadaka tu, lakini kuna majukumu mengine sisi ambao tumekubaliana na wito wa Mungu, ambao tumejenga mkataba kwa na Mungu wetu kwamba tuweze kuifanya kazi yake. Tuna kazi ya Mungu, kazi ya kuendeleza Injili inahitaji pesa, inahitaji muda wetu, inahitaji mambo mengi. Hayo yote yanatuhitaji tuweze kuyafanya, kwa sababu hizo nazo tunapata mibaraka kama jinsi anavyoahidi kwamba tukifanya tutabarikiwa. Asante.
Asante mwanadarasa, ndugu mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, endelea kubarikiwa na kipindi hiki. Leo siku ya Jumatano tunajadili kipengele kinachosema mkataba wa zaka. Lakini kumekuwa na changamoto katika eneo hili. Baadhi ya watu wameamini ya kwamba ninapomsaidia maskini nimetoa zaka. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa na utaratibu wa kupangiana kwamba kwa mwaka huu zaka yako wewe ni kadhaa. Je, tunapata fundisho gani kutoka katika somo la leo? Je, ni sawa kwamba ninakutana na mtu ambaye ni muhitaji ninampatia fedha yangu kama zaka? Je, hiyo inatosha au hiyo ndio ambayo Mungu alimaanisha? Nikukaribishe Brother Michael kwa ajili ya maswali hayo mawili ya muhimu kwa ufupi tunapokuwa tunaelekea mwisho wa kipindi hiki.
Nianze na swala la kupangiana. Mungu alishapanga ni sehemu ya 10 ya mali yako. Kwa hiyo ukiambiwa utatoa labda 500,000 kwa mwaka kama zaka na Mungu akakubariki zaidi, umekosea. Na ukiambiwa utatoa 500,000 Mungu akakubariki pungufu, na maana 500,000 sehemu ya 10, na maana mwaka mzima umepata milioni 5. Kwa hiyo kinachokusudiwa ni sehemu ya 10 ya mali yako. Upate 1,000 kwa mwaka, wewe toa shilingi 100, ndio zaka. Zaka tunarudisha kile ambacho Mungu ametupatia, sehemu ya 10 ya utambuzi tu, na kinatumika kwa watumishi. Kwa hiyo kwa matumizi yake ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, utumishi. Lakini unaposema nimpelekee mgonjwa, hiyo sasa ni sehemu nyingine ya pili ya baraka ya kilichobaki. Kilichobaki bado kuna hapo, unajua fungu limesema na dhabihu. Dhabihu ni kutoa ziada iliyobaki. Yaani kwanza nimetoa sehemu ya 10 kabla ya kufanya matumizi yangu yoyote, baada ya kile nilichoingiza, yaani pato langu, alafu nimetoa sehemu ya 10, kilichobaki ninapaswa kurudisha sadaka, dhabihu. Sadaka ni shukrani kwa Mungu. Ya kwanza ninatambua Mungu mmiliki, ya pili namshukuru Mungu kwa baraka zake. Kwa hiyo hii inaweza ikawa zaidi ya zaka. Alafu cha tatu kilichobaki ndipo anaposema ametumwagia baraka, amefungua madirisha, imenyesha baraka. Kwa kilichobaki ndicho sasa napaswa kukitumia Kwangu mimi na majirani zangu, kwangu mimi na muhitaji. Kwa kama ninatoa sehemu ya mali yangu kuwapa wahitaji, ni sehemu ya kile kilichobaki, sio zaka. Kwa hiyo hapo sijatoa zaka. Kwa hiyo zaka yapaswa kurudishwa kwa Mungu, na utaratibu wa Mungu uko wazi, unapeleka katika nyumba ya Bwana. Ikiwa wewe unakosali, peleka nyumbani kwa Bwana. Matumizi ya zaka yameelezwa kwa mujibu wa Biblia, na matumizi ya sadaka yameelezwa pia kwa mujibu wa Biblia. Na baada ya hapo, sadaka ndio inaweza kanisa likasema sasa tuna wahitaji pale kituo cha watoto yatima, tuwapelekee ni sadaka. Wanapeleka sadaka iliyokusanywa na washiriki, inapelekwa kule. Lakini kama ni wewe unafanya, hebu fanya kwa wajibu wa kile kilichobaki kukitolea. Lakini kama tunapangiana, sio mpango wa Mungu. Kama unatoa kwa wahitaji kwamba nimetoa zaka, sio mpango wa Mungu.
Asante sana Brother Michael kwa nyongeza nzuri. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tumekuwa tukijadili somo muhimu sana katika maisha ya Wakristo walio wengi. Tunahitajika kuwa waaminifu, maana hicho ndicho kipimo ambacho Mungu ameruhusu tuweze kukithibitisha ya kwamba sisi ni watu waaminifu mbele za Mungu. Nampenda Mungu, na ndiyo maana hata katika vipato vyetu hajasema achukue 9. Yeye amesema turudishe moja. Moja ya ngapi? Moja ya 10. Kwa hivyo utamuona jinsi ambavyo amekuwa ni mwenye upendo kwa watu wake. Ukweli ni kwamba Mungu si maskini, Mungu ni tajiri, maana maandiko yanasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hivyo tunapovipewa, anapohitaji turudishe, ni kuonyesha utii wetu kwake ya kwamba ametupatia na anahitaji tuvirudishe kwake. Ndugu mpenzi mtazamaji wa televisheni yetu ya Hope Channel Tanzania, hapa ndipo mwisho wa kipindi chetu cha mjadala wa kujifunza lesoni katika siku hii ya Jumatano. Somo lilikuwa linasema mkataba wa zaka. Barikiwa na endelea kubarikiwa na kipindi hiki. Jambo moja usilisahau, unapopata fedha yako, Mungu kwanza na mengine yanafuata. Tunapohitimisha kipindi chetu, basi nimkaribishe Mama Martha Kajura kwa ajili ya ombi.
Baba yetu mwema mtakatifu ishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru Baba kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi hiki hadi tunapohitimisha. Tunaomba kile tulichojifunza kiweze kutusaidia sisi pamoja na watazamaji wetu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu ajuaye kufundisha sana tufundishe na kutuelekeza ili tutende yaliyo mapenzi yako. Tubariki sasa na utuongoze katika maisha yetu yote. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.